Karibu tena kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya kila zinapotoka. Leo tunakuletea simulizi ya kusisimua yenye mafunzo na msisimko wa mapenzi inayoitwa Njia ya Uaminifu. Furahia sehemu ya kwanza ya hadithi hii ya kipekee na tuambie maoni yako baada ya kusikiliza na kuangalia. Tuanze sasa na sehemu ya kwanza. Katika kijiji kidogo cha Mivumo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi na mito inayotiririka kwa utulivu, aliishi msichana mmoja aitwaye Faudhia. Alikuwa na nyuso nzuri za kupendeza na tabasamu lililokuwa linawafanya watu kumtazama mara mbili. Lakini nyuma ya uso huo mzuri, aliishi na huzuni kubwa inayomhusu mpenzi wake Alidi. Faudhia alikuwa na maisha yaliyojaa changamoto za mapenzi, akijitahidi kuelewa na kutunza uaminifu wa mpenzi wake ambaye mara kwa mara alikuwa akionekana akijihusisha na siri za ajabu. Alidi alikuwa mtanashati lakini alikosa uaminifu, jambo ambalo lilimuumiza sana Faudhia. Aliishi katika hali ya shaka, akiwa na maswali mengi, akijua kuwa uhusiano wao ulikuwa kwenye hatari ya kuanguka. Mji wa Mivumo ulikuwa na mazungumzo mengi, lakini hakuna aliyejua kinachoendelea kwa undani katika uhusiano wa Faudhia na Alidi. Wakati Faudhia akijitahidi kuwa na subira, alikutana na Hafidhu, kijana kutoka mjini aliyetembelea kijijini kwa shughuli za kibiashara. Hafidhu alikuja na sura ya mchangamfu na tabia ya kupendeza, lakini alikuwa na siri yake ya kipekee ambayo ingegeuka kuwa mtihani mkubwa kwa Faudhia. Katika wakati wa kupishana kwa njia, Faudhia aligundua kuwa alikuwa akivutiwa na Hafidhu, lakini alijua kuwa hiyo ilikuwa ni hatari kwa uhusiano wake na Alidi. Alikuwa akijitahidi kuweka uaminifu wake, lakini alijua kuwa moyo wake ulikuwa ukienda katika mwelekeo mwingine. Wakati Faudhia alikumbwa na mvutano huu wa kimapenzi, Alidi alianza kuwa na tabia ya kushuka kwa ghafla. Alikuwa na siri na Faudhia alijua kuwa alikosa kumwelewa vizuri. Moyo wa Faudhia ulijikuta ukiwa na maswali mengi: je, ni uaminifu wa kweli au ni mapenzi ya muda mfupi? Hali hiyo ilimfanya Faudhia kujiuliza ikiwa alistahili kuendelea na Alidi au kufungua moyo wake kwa Hafidhu. Wakati Faudhia alijitahidi kuelewa mapenzi yake kwa Alidi, aliendelea kujiuliza kama uaminifu wake ulikuwa ukitunzwa. Alidi alionekana kuwa na mambo yake ya siri na alijua kuwa kilichokuwa kinamwendea kilikuwa cha kutisha. Hali ya mpenzi wake ilianza kubadilika na Faudhia alikumbwa na wingu zito la mashaka. Alijua kuwa Alidi alikuwa akifanya mambo yasiyo wazi, lakini alijitahidi kufunga macho na kuendelea na uhusiano wao akimwamini. Lakini Hafidhu alikuwapo na kwa namna fulani alionekana kuwa kimbilio jipya. Aliingia katika maisha ya Faudhia kama mvua baada ya ukame. Alikuwa na tabia ya kupendeza na alionyesha kujali kwa dhati. Hafidhu alionekana kumwelewa Faudhia kwa njia ya kipekee, na licha ya uhusiano wake na Alidi, Faudhia alijikuta akivutiwa na Hafidhu. Alikuwa na huzuni moyoni akiwa na mapenzi kwa Alidi, lakini moyo wake ulijikuta ukienda kwa Hafidhu. Wakati mmoja, Hafidhu alikubali kumsaidia Faudhia kutatua shida alizokuwa nazo. Alikuwa akifanya kila juhudi kuhakikisha anakuwa sehemu ya maisha yake. Walikuwa wakizungumza sana na katika mazungumzo yao, Faudhia aligundua kuwa Hafidhu alikuwa na siri yake ya kipekee, lakini alikuwa mnyenyekevu na hakuwa na lengo la kumuumiza. Alidi, kwa upande mwingine, alijua kuwa Faudhia alikuwa akipitia mabadiliko ya kihemko. Alikuwa na mashaka kuhusu jinsi alivyokuwa akimwendea Faudhia, lakini hakutaka kukubali kuwa alikuwa akimkosea uaminifu. Alidi alijua kuwa Faudhia alijitahidi, lakini alijua kuwa muda wa kujua ukweli ulikuwa umekaribia. Faudhia alijikuta akiwa katikati ya mivutano miwili, upendo wa kweli na usaliti wa mpenzi wake. Moyo wake ulijaa mapenzi kwa Alidi, lakini aliogopa kuendelea na uhusiano huo akiwa na mashaka. Hafidhu alionekana kuwa chaguo linalokuja, lakini alijua kuwa kuvunja uaminifu na kumwacha Alidi ni jambo zito ambalo lingemuumiza. Wakati wa usiku wa manane, Faudhia alikaa peke yake chini ya mti mkubwa uliojaa majani ya kijani kibichi, akijaribu kutuliza mawazo yake. Mwezi ulikuwa uking'aa angani na mwanga wake ulileta kivuli kilichosimama kama shahidi wa mawazo yake.
Alijua kuwa alikubaliana na hali ya uaminifu katika uhusiano wake na Alidi, lakini kwa sasa alihitaji kujua ukweli kuhusu hisia zake mwenyewe. Faudhia alijua kuwa Alidi alikuwa akimfanya ajisikie kama mtu wa pili. Alidi alikuwa na tabia ya kupotea kwa muda mrefu, akijitenga na kutoweka bila kusema alikoenda. Alikuwa na siri nyingi ambazo Faudhia alijua kuwa hazikuwa wazi. Hali hii ilimfanya Faudhia kujikuta katika hali ya wasiwasi, akiuliza maswali ya kina kuhusu dhamira ya mpenzi wake. Kwa upande mwingine, Hafidhu alikuwa tofauti kabisa. Aliweza kumjua Faudhia kwa undani na alionyesha kujali kwa dhati. Aliweza kusikiliza kila alilokuwa akisema, akijua jinsi ya kumfariji na kumsaidia. Faudhia aligundua kuwa Hafidhu alikuwa na uwezo wa kumfundisha vitu vingi ambavyo alikosa katika uhusiano wake na Alidi. Hakuwa na siri, na kwa Faudhia hiyo ilikuwa ishara ya uaminifu. Lakini je, alikuwa tayari kufanya uamuzi wa kumwacha Alidi na kuendelea na Hafidhu? Hali hii ilimfanya Faudhia kuwa na mivutano ya ndani na moyo wake ulikuwa umejaa machungu. Alijua vizuri tabia ya Alidi, lakini aliweza kuona upande mwingine wa Hafidhu ambaye alionekana kuwa mwepesi na wa kweli. Alidi alijua kuwa Faudhia alikuwa akijitahidi kutafuta njia ya kumwelewa. Aliamua kumtembelea usiku mmoja akiwa na matumaini ya kumfanya Faudhia kuona kuwa alikuwa bado anampenda. Alifika kwa haraka kwa nyumba ya Faudhia akijua kuwa wakati wa kujua ukweli ulikuwa umekaribia. Alikosea kuwa Faudhia angeweza kuendelea kumwamini, lakini alikosa kuelewa kuwa alikosea sana. Faudhia, Alidi alisema kwa sauti ya chini, najua kwamba hali yetu haiko sawa, lakini wewe ni wangu na siwezi kukuacha. Nataka kujua, je, kuna nafasi yoyote bado? Faudhia alijua kuwa wakati huu ulikuwa wa uamuzi. Alijua kuwa kama angemwambia Alidi ukweli angemuumiza sana, lakini kama angeendelea kumvumilia angekuwa akimfanya aishi katika hali ya kutoaminiana. Alijua kuwa moyo wake ulikuwa ukienda kwa Hafidhu, lakini aliguswa na uaminifu wa Alidi. Alidi alisema kwa sauti ya utulivu, nashindwa kujua kama tunapata kile tunachohitaji kutoka kwa kila mmoja wetu. Uhusiano wetu umejaa shaka na sidhani kama nitaweza kuendelea kama kila kitu kinakuwa kivuli cha siri. Alidi alishindwa kusema lolote kwa muda. Aliangalia kwa macho yaliyojaa huzuni, akijua kuwa alikuwa amepoteza sehemu muhimu ya maisha ya Faudhia. Hafidhu alijua kuwa Faudhia alikuwa katika mchakato wa kufanya uamuzi mkubwa, lakini alijua pia kuwa aliweza kuwa mkombozi wa moyo wa Faudhia. Aliamua kumsaidia kwa njia ya kimya kimya bila kumshinikiza. Alijua kuwa Faudhia alihitaji nafasi ya kufanya maamuzi kwa uhuru bila shinikizo la kimapenzi. Asubuhi ya siku iliyofuata, Faudhia aliamka na hisia mchanganyiko. Kichwa chake kilikuwa kizito kutokana na mawazo ya usiku uliopita. Alijua kuwa hali kati yake na Alidi ilikuwa ngumu, lakini pia alihisi mvuto wa dhati kutoka kwa Hafidhu. Kila hatua aliyochukua ilihisi kama inamwelekeza kwenye njia yenye mtego. Alidi alikuwa amekuja kumtembelea tena akiwa na uso uliojaa majuto. Alikuwa na matumaini kuwa maneno machache ya upole yangeweza kurejesha uaminifu wa Faudhia. Lakini kwa mara ya kwanza, Faudhia hakuwa tayari kupokea maneno hayo bila mashaka. Faudhia, najua nimekosea, Alidi alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakionyesha huzuni. Lakini najua moyo wangu unakuhitaji. Naomba unipe nafasi ya kuonyesha kwamba naweza kubadilika. Faudhia alimtazama kwa muda mrefu. Alijua kuwa maneno ya Alidi yalikuwa na uzito, lakini bado hakujua kama alikuwa tayari kuamini tena. Alidi alisema kwa sauti ya utulivu, siwezi kuendelea kuishi katika kivuli cha siri zako. Unanipenda kweli au ni mapenzi ya muda tu? Moyo wangu unahitaji ukweli, si maneno matupu. Alidi aliguswa na maneno ya Faudhia, lakini alijua kuwa alikosea sana. Mimi ni mtu wa makosa, lakini ninapokosea ninajua. Nitabadilika, Faudhia. Hilo ni ahadi yangu. Lakini Faudhia alijua kuwa ahadi pekee hazingefanya kazi tena. Alijua kuwa kila uhusiano unahitaji uaminifu wa kweli, na Alidi alikuwa amekosea kwa mara nyingi sana. Alikuwa na mashaka, lakini pia aliona huruma kwa Alidi.
Aliweza kuona kwamba alikuwa na upendo wa kweli, lakini alikuwa na woga wa kuamini tena. Alikumbuka uso wa Hafidhu ambaye alikuwa akijitahidi kuwa sehemu ya maisha yake. Hafidhu alikuwa akijua jinsi ya kumwelewa na kumheshimu bila kumshinikiza. Alikuwa mwepesi, mkarimu na alijua kutoa ushauri bila kumlazimisha. Lakini Faudhia alijua kuwa kufanya uamuzi wa kumwacha Alidi na kuwa na Hafidhu ilikuwa ni jambo zito. Alikuwa na mapenzi kwa Alidi, lakini alikuwa na maswali mengi kuhusu uaminifu wake. Hafidhu alijua kuwa Faudhia alikuwa na mivutano ya ndani, lakini alijua kuwa alikuwa msaidizi bora kwa moyo wake. Faudhia, tafadhali usiniache, Alidi aliongeza, macho yake yakijaa machozi. Ninajua nilikukosea, lakini nipo hapa kwa ajili yako. Hakuna mwingine niliyempenda kama wewe. Faudhia alijua kuwa muda wa kufanya maamuzi ulikuwa umekaribia. Moyo wake ulijaa huzuni na shaka, lakini alijua kuwa kilicho bora kwa ajili yake kilikuwa kinahitaji ujasiri. Je, angeendelea kuishi na Alidi na kujaribu kurejesha uaminifu, au angefungua mlango mpya kwa Hafidhu na kujaribu uhusiano mwingine? Asante sana kwa kutazama sehemu ya kwanza ya simulizi yetu, Njia ya Uaminifu. Tunashukuru kwa kuwa sehemu ya safari hii ya kipekee. Ikiwa umependa hadithi hii, tafadhali usisahau kulaiki, kushare na kukomenti. Tujulishe maoni yako na tutafurahi kusikia kutoka kwako. Tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel ya NAMNEY_PRO, unaweza bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kwenye channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya kila zinapotoka. Kwa sasa, asante tena kwa uungwaji mkono wako. Tutaonana kwenye video nyingine. Kwa heri na Mungu awabariki.